We want to take this opportunity to appreciate Eagle Ezra on behalf of the Kenya media for the support you guys have given us today. Since we opened the gates of this home in 2006, this is the first time we have received such a massive support of more than 100,000.
Merry Christmas and Happy New Year, wapenzi watazamaji wa Kenyan Media. Kuna wale ambao wamekuwa wakisubiri waweze kuona ni yepi ambayo tuliweza kupeleka katika Children's Home upande wa Keumbu, Kisii, because mliweza kunituma. You wanted to see how it went. Unfortunately, mvua iliweza kunyesha, so bidhaa ambazo tuliweza kununua hatukutandika chini. Lakini with me here I have evidence kile ambacho tuliweza kununua. At times gari iliweza kulazimika kusukumwa kwa sababu Kisii, let me tell you, mvua ni tele. Bado tuko Kisii, hatujaweza kurudi Nairobi. Tunapanga kurudi usiku wa leo. So ladies and gentlemen, by the way, wale watoto wa upande wa Rehema Keumbu Children's Home waliweza kukubali na wakapokea kile ambacho tuliweza kuwanunulia. Just imagine chakula ambayo imeweza kupita 106,000. It's not a joke. You people, you are good, by the way. First of all, we collected 108,108,500. Kipindi ambapo tuliweza kucollect hizo, ladies and gentlemen, tukaweza kufanya shopping plus na transport zote zikakuja 106,945. Naomba nikusomee alafu nikuwekee video uweze kuona jinsi ambavyo safari ilikuwa. Tukanunua sukari 50 kg mifuko miwili ambayo ilicost 13,000. 2 bags of 50 kg sugar. Tukanunua menengai a box moja ambayo ni 1920, but tukanunua menengai sabuni tatu, boxes tatu ambayo iliweza kucost 5760. Tukanunua mchele gunia mbili za 50 kg. Ndio hiyo, hata nyinyi mnaweza mkajionea 50 kg ambayo iliweza kucost 9400. Tukanunua mafuta ya kupikia 20 liters but 2 jerrycans. 20 liters 2 jerrycan ambayo iliweza kucost ngapi? Unajua nafuatilia hapa 9900. Tukakuja tukanunua Ajab unga wa kupika mandazi na wale watoto waweza kufurahia. Tukanunua bundles tatu. Hizo bundles tatu ziliweza kucost 5580. Tukaja tukanunua baking powder nini moja, box moja ambayo iliweza kucost 1720. Tukaja tukanunua maziwa box 10 na box moja ni 570, so box 10 zinakuja 5700. Tukaja tukanunua bel tatu za tissues ambazo ni bel tatu ambazo ni 2985. Kutoka hapa, wapenzi watazamaji, tukanunua diapers za watoto ambazo ziliweza kucost 2900, okay, 2920 times 2, hiyo ni ngapi? 2920 times 2 itakuwa ngapi? Itakuwa 4 5 5840. So tuliweza kununua hizi diapers ambazo ni, I think hizi ni bell 4 ambazo zilicost 5840 diapers, kwa sababu tuko na watoto wadogo pale, by the way, wengine walikuwa wamelala. Aya, kutoka hapo tukaja tukanunua kitu ambacho kinaitwa A4 120 pages, dozen moja ambayo iliweza kucost 11,780, kwa sababu kuna watoto na wao wanasoma pale. Just imagine hii nini iko na shule ndani, so wale watoto wanahitaji mahala pa kuandika, so tukaweza kuwanunulia vitabu dozen moja ambayo iliweza kucost 11,780 A4 120 pages. Kutoka hapo tukanunua okay, vitabu ni boxes mbili, unanielewa? Vitabu hizo za A4 ni boxes mbili. Kutoka hapo tukakuja tukanunua kitu ambacho kinaitwa Jogoo maize meal, unga wa kupika, bundle tatu ambayo iliweza kucost 5070. Kutoka hapo tukanunua pads kwa sababu tuko na wasichana ambao wameweza kubalegee pale. Si unaelewa siku hizi unajua watoto wanakuwa haraka. Tuko na wasichana ambao wameweza kubalegee pale, wamelelewa pale, wamefika umri wa si unaelewa mabadiliko kwenye miili ya binadamu. Tukaweza kuwanunulia pads nini mbili, I think hizi ni bell mbili ama boxes mbili ambazo ziliweza kucost 3000. Tukaweza kununua hii Happy Happy. Aha. I think hizi ni biskuti ama nini? Yeah, I think this is biscuits. Tukanunua biscuits box tano. Hizi box tano ziliweza kucost 1225 because wale watoto na wao wangetaka kukula biskuiti na kajusi jamani. Aha, kutoka hapo tukanunua ketepa. Unajua tuliwapelekea maziwa, so lazima tungewapelekea majani waweze kupika chai. Kwani nilifanya vibaya? Tukawanunulia ketepa ambayo ina cost 4360 boxes mbili wawe wakitumia. Bado sijamaliza, mtanivumilia kidogo, niko na list hapa hivi nyingi sana. Haya, kutoka hapo tukakuja tukanunua kitu ambacho kinaitwa wale watoto, unajua mtoto akiwa amefika grade 7 8 anatumia geometrical set. Tukawanunulia geometrical set dasani mbili ambayo ili cost 3120. Mnanielewa wapenzi watazamaji? 3120 geometrical sets, mnaelewa mathematics wanafunziwa hiyo. Na dasani moja ina cost dasani moja inabeba 12 geometrical sets. Nikanunua mbili ambazo ni 24 ili watoto ambao wameweza kufika class 7, grade 7 8 waweze kusomea jamani. Kutoka hapo nikanunua 10 rim papers. 10 rim papers ambazo ziliweza kucost 5300. One rim paper ni 530. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Kutoka hapo mtanivumilia niwasomee alafu niwacheze hiyo kanda. Kutoka hapo wale watoto tuliwachukulia biscuits, tukawachukulia hizi soda ndogo ndogo, nini mbili, inaitwa bell mbili. Bell ya kwanza ambayo ni 500 ml ina cost 1480. Ya pili ya 350 ml, because 500 ml hazikukua mara mbili, tukachukua ya 1000. So 500 ml hazikukuwa bell mbili, tukachukua 350 ili tuongezee na ile ya 500 ml. Sote hizo ndizo hizo hapo. Kutoka hapo, ladies and gentlemen, wale watoto watahitaji kiwi ya kupaka Rangi, yani kiwi ya kupaka viatu. Tukanunua kiwi ambayo ina cost 1250. Kutoka hapo mafuta ya kujipaka, uwezi ukaoga manzu parare. Kutoka hapo tukanunulia watoto hawa Tip Top. Tip Top ya 880. Kutoka hapo watoto kumbuka kwamba watoto tuliwanunulia vitabu, si ndio? Vitabu tukanunulia vitabu. Kutoka hapo tukawanunulia geometrical set. Kutoka hapo tukawanunulia rim paper. Hawana kalamu ya kuandika, si ndio? Tukawanunulia kalamu Obama, ambayo iliweza kucost 400 ya blue na ya red 400. Jamani, hizo ndizo pesa ambazo tuliweza kuchangisha zote. Ukipiga venye nimeweza kuzihesabu hizo zitafika. Okay, kutoka Nairobi kwenda Kisii nimetumia 1700. Kutoka Nairobi stage up to Kisii stage 1700, na kurudi sasa nimepiga hesabu mpaka ya kurudi 1700. Hiyo ni ngapi? 3400. 3400 ukiongeza na hizi zingine, wapenzi watazamaji, zenye nimeweza kueleza hapo za hizi vitu ambazo tumeweza kununua, utapata okay, pamoja na transport, means of transport by the way, kutoka Kisii mpaka Rehema, mahala ambapo ile Children's Home iko, ladies and gentlemen. Probox ambayo mliweza kuona hapo ikisukumwa iliweza kubeba hizo vitu, waliniitisha 4100 kutoka Kisii mpaka Children's Home. Tulitoka kwa lami tukaingia ndani, barabara ilikuwa imeharibika, mvua ilikuwa imenyesha. So hizo pesa zote ukiziongesha, okay, mbona ninanoa Kiswahili kimepotea. Hizo pesa zote ukiziongeza, wapenzi watazamaji, zinafika 106,945. Mimi siwezi nikakula pesa zenu. So 108,500 ukiminus 106,945 zitakuwa zimebaki ngapi, wapenzi watazamaji? 5, sina calculator. 5 7 1 13. I think this is 4. This is 1. Nimebaki na pesa zenu 1455. Hii 1455 nikaenda kuna mkahawa fulani ambao unaitwa Diplos upande wa Kisii, nikakula choma. So pesa zenu zote zikaishia hapa, kwa sababu haungezunguka jamani, alafu kae njaa. Hizo pesa zote ambazo tuliweza kusanya 108 500,000, 108 500, 108,500. So pesa zote zimeweza kuishia hapo. Unanielewa wapenzi watazamaji? So asante sana kwa kile ambacho mliweza kukifanya, mmewasaidia hawa watoto sana. Sikiliza hii kanda ama fuatilia hii kanda jinsi ambavyo safari ilikuwa mpaka jinsi ambavyo pastor anawashukuru.
Ekwaka yo bandera miyo. Obe. 1 2 1 2 3 4 5. Ayon 10. Ah, yana beso ko chio. Chumbi. Ah, eh. Kuchimai kama sinaro. Ah. Bono kende nge ya ko chio. Lakini gambeke ndole bigo tigara.
Yane ndore ribaga rigotiga yane ne manual. Gekobogoria. Kegosenda te. Kegosenda. Kare nakachichenge igaa, nabora na omoisia oria Nyabonyi. Chisoda chiang'o,
Tana mtu ake. Kali sai kaiya.
Yule mgeni asikuja.
Ah, mgani hiyo? Si unaelewa mambo na wana akina dada mvua.
Mgeni sana kwetu. Mgeni sana. Hatujawahi.
Lakini si hata wewe baadaye utazungumza.
Yeah.
Okay.
Umetoka tena kando? Yes. Hiyo ni nzito. Wazito wabebe. Sasa achia wazito. Wazito sasa bebeni. David, simama hapo. Peana kwa hapo. Ucheni simama hapo. Sawa, shika hiyo David. Omondi huyu ashike. Omondi, sawa. Songa huko. Pangana tu kutoka hapo pia patiana kutoka hapo. Wewe patia Omondi. Kwara hiyo ndio walikuwa kwa iko kuna. Sawa, shika hiyo. Shika hiyo. Shika hiyo mwanani Omondi. Omondi shika hiyo. Patia David.
David.
Mtoto alikuja achukue. Ni mimi.
My name is Bishop Robert Nyamwange, one of the directors of Keumbu Rehema Children's Home. We want to take this opportunity to appreciate Eagle Ezra on behalf of the Kenya media for the support you guys have given us today. Since we opened the gates of this home in 2006, this is the first time we have received such a massive support of more than 100,000. We all want to say that may God bless you. Remember you even according to Proverbs 19:17. May you be followed by Proverbs 22 verse 9. And even Psalms 41, may it be your portion. Keumbu Rehema Children's Home has a population of about 50 kids. The population you see here is part of it because December holidays, as it is by law and by the regulations of the National Council for Children's Services, kids who have got relatives, they are released to go and visit them. We expect them back in the next 1 week to come and resume their studies. Thank you, and God bless you, and may you not lack. May your baskets be full and your cups overflow. Thank you, and see you soon. Amen.
Kama jinsi ambavyo mliweza kunituma wapenzi watazamaji, nimefikisha ujumbe wenu upande wa Keumbu Rehema Children's Home. Tunashukuru sana kwa kile ambacho mliweza kukitoa. Mwenyezi Mungu awabariki. Msikose mahala ambapo mliweza kutoa. Kama kawaida, jina langu ni Eagle Ezra. Asanteni sana.